Timu ya polisi Polisi FC waliandaliwa dhifa ya Staftahi asubuhi na wadhamini wao wa ambao ni polisi, wakabugia bugia kidogo, alafu wakaambiwa mawili matatu kuhusiana na malengo ya msimu huu wa mwaka 2023, na pia timu ya polisi, wana michezo wale wakazungumzia, wakawaeleza wale wadau wao, wafadhili wao wakuu, maanake kulikuwa na kina Nyale Munga mwenyekiti wa timu hii ya Polisi FC na katibu wa kudumu pale kaelezwa, bwana aisee, pia sisi tunaomba mawili matatu angalau kumotisha timu. Kwa hivyo tusikie kilichojiri katika staftahi ya timu hii ya Police FC asubuhi.
To show the way of how to run football in this country in a very professional and sustainable manner. Now, football is one of the many sports that is very crucial for the development of talent, but also it becomes a very good source of livelihood. Now, Kenya, like the rest of Africa, has a huge youthful population. So there is a youth bulge. And in that youthful population, there is enormous talent, which, if properly tapped, would make a difference.
That by you joining us, this club is the club to watch. And this time round, I promise you, with your assistance and with your coming together, we are going to clinch the Premier League, and then it will be the talk of the town. It will just be Kenya Police FC, Kenya Police FC, all over.
Wajua, kauli hiyo ya mwisho ni kutoka kwa mwenyekiti wa timu hii ya Police FC Nyale Munga. Bwana, mimi sijamzoea na suti bwana, kwa tuka kweli piga suti safi sana hapo pamba yani. Nimemzoea na yale magwanda yake ya polisi. Asante sana Chairman Nyale Munga. Natumai kwamba mmembotisha timu na watatia kibindoni taji la mwaka huu ligi kuu ya soka nchini.